Huo ni mchezo ambao msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza alianza kukamata vichwa vya habari mara baada ya ushindi wa JKT. Ilionekana kama Simba kwa JKT alibebwa. Kwa hiyo akasema tarehe 28 sio mbali na tarehe 28 ni hapo kesho. Hussein Masanza anazungumza nini kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Singida Black Stars kuelekea mchezo wa hapo kesho, huku akiiweka Simba kama ni timu ambayo ina muonekano wa kiakademi academy. Hussein Masanza.
Tuna mechi muhimu sana miongoni mwa mechi za kufungia mwaka dhidi ya Simba Sports Club tarehe 28. Tuna ubora wa timu, tuna ubora wa wachezaji, tuna ubora wa mipango, tuna uzoefu wa wachezaji ambao ni uzoefu kwenye ligi kuu. Mechi ya Simba ni mechi kubwa sana. Sisi mpaka sasa kwa mujibu wa rekodi ambao tuko nayo mpaka mzunguko wa kwanza unaelekea mwishoni, mechi bora ambao Watanzania wameenjoy kuitazama ni Singida Black Stars dhidi ya Yanga kule Zanzibar. Licha ya kwamba hatukupata matokeo, lakini mechi ilikuwa mechi kweli. Nguvu ile ile na focus ile ile tunaenda kuitumia kwenye mchezo dhidi ya Simba. Naamini Simba ni timu ambayo inaiogopa sana Singida Black Stars. Wakitazama squad ya Singida Black Stars, kwanza Simba mimi naitazama msimu huu kama academy. Yaani imejaza vijana wadogo wadogo wengi kama wapo kwenye majaribio. Ni mechi tunaitaka kweli. Matokeo ya alama tatu tunayataka kweli. Tunataka kutengeneza vibe la chui kweli hapa Singida. Lakini tunaenda tukiheshimu uzoefu wa Simba kwenye mechi za ligi kuu, tukiheshimu ubora wa Simba kwenye mipango. Tunafahamu ni watu wa mipango kweli kweli, na wanapotaka jambo lao wanakuwa kwa serious. Kwa hiyo lazima tuende kwa tahadhari kwa sababu tunacheza na timu kubwa. Elvis Baranga Rupia yuko katika afya njema, yuko motivated. Bado hakuna taarifa mpya kwa sasa. Ramadhani anaendelea kukaimu nafasi ya head coach, kaimu kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake, lakini mchakato unaendelea. Atakapokuwa tayari tutawafahamisha wadau na mashabiki. Ramadhani pia si kocha mdogo, ni kocha mwenye uzoefu mkubwa na ligi yetu ya nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo unaona hata tunapata matokeo ni kutokana na utulivu wake, lakini pia mbinu zake anazozitumia zikimatch na ubora wa wachezaji wetu, basi tunaenda kupata matokeo. So hatuna shaka naye, lakini bado tupo katika mchakato wa kupata head
Bwana huyu ni Hussein Masanza akizungumza kuhusiana na maandalizi hayo ya mchezo wao wa hapo kesho. Jambo limekaa hivyo. Wakanda, Singida ni kama wamejipata baada ya ile michezo minne ile bila ushindi, wakafukuza kocha mule ndani. Sasa hizi wana game tatu wameshinda, wanacheza dhidi ya Simba, mazingira ni yale yale. Simba inaonekana kama ni timu ambayo kila mtu yani inawezekana, inawezekana. Confidence ya Singida, ubora walionao na ubora ambao tumeonao Simba, ni game ambayo Simba anaweza kukutana na kitu kizito.
Kwenye siku za hivi karibuni huu mchezo unaenda kuwa utofauti kwa Simba kulingana na factor moja tu. Simba anaenda kukutana na wachezaji wenye daraja la juu ambao wapo kwenye viwango vyao, ndio ile kwa Kiingereza tunaita form. Ukiangalia wachezaji wengi wa Singida sasa hivi kwa namna wanavyo operate uwanjani wanatoa ile A game yao ukilinganisha na hapo kabla. System Singida haipo. Yaani ukitegemea kwamba utacheza dhidi ya timu ngumu, kwangu sioni ni timu ngumu kwa sababu ni timu ambayo bado iko kwenye phase ya kutengeneza kupata ile kwanza kikosi cha kwanza mara zote, lakini pia hata system ya kiuchezaji, zile patterns za wachezaji uwanjani bado hazionekani kwa kiasi kikubwa. Ndio maana game za Singida kwa mara nyingi na namna ambavyo nazitazama ni game ambazo huwa zinaamuliwa na mchezaji. Wachezaji wale mmoja mmoja atafanya nini uwanjani. Sasa hivi unamzungumza mtu kama Elvis yuko kwenye form kweli kweli, mpira ukidondoka kwenye box anauweka kimiani. Nenda kama angalie mtu kama Arthur Bada namna anavyotengeneza mashambulizi, mwangalie mtu kama Maruf anavyotengeneza mashambulizi. So it's more of mchezaji mmoja mmoja than the unit. Hasa Simba game ya kesho anaenda kukutana na wachezaji wa aina hii, mchezaji ambaye wapo kwenye daraja la juu na wana uwezo wa kukuadhibu. Simba amekuwa akicheza games za hivi karibuni, kuna muda ukiwaangalia kuna mistakes wanazifanya, lakini hawajawa punished kulingana na quality ya wachezaji ambao wamekuwa wakicheza nao. Lakini sasa kesho kama watafanya makosa, obviously nategemea Singida atamwadhibu Simba, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kwa daraja ambalo wamejitengenezea Singida hivi sasa, wanajitofautisha na teams nyingi sana ligi kuu Tanzania bara kwa aina ya wachezaji walionao na namna ambavyo huwa wachezaji wale wanaenda kutoa ile A game uwanjani. So ni mchezo mwingine mgumu sana kwa Simba kulingana na class ya wachezaji wa Singida, lakini nikija kuangalia zile factors za kiufundi zaidi, Simba bado ana hiyo advantage, kwa sababu moja ya faida alionayo ni kwamba tayari ana ka system ka kiuchezaji ambako kanaonekana kwenye timu yake. Mwalimu ana uwezo pia wa kuswitch, ana uwezo wa kutumia mipira mirefu, ana uwezo wa kutumia pasi fupi, lakini pia sometimes anatumia ile mixed up play, kwamba anachanganya pasi ndefu na pasi fupi. Kwa hiyo tayari ni system ya kiuchezaji. Alafu juu ya hiyo system ndio wanakuja sasa wachezaji wa Simba ambao nao pia wana daraja lao pale juu, kwamba wana uwezo wa kukuadhibu muda wowote ule. So ni mchezo ambao kwangu Singida anakuja akiwa zaidi na ile motisha kwamba nina wachezaji bora ambao wana uwezo wa kumwadhibu Simba, huku Simba anaingia na factors mbili kwamba mimi na system ya kiuchezaji halafu na wachezaji ambao wanaweza kumwadhibu Singida.